Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake ambazo ameendelea kuzifanya ikiwemo katika kupambana na gonjwa hatari la Uviko 19, juhudi ambazo zimetuwezesha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupata mkopo wenye masharti nafuu wa jumla ya shilingi trilioni 1.3 toka shirika la fedha la kimataifa IMF kwa ajili ya kampeni ya maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Kusudi la fedha hizi limefafanuliwa kwa uwazi na mara nyingi. Nipende tu kulisema tena hapa kwamba ni kufufua uchumi wa nchi yetu katika sekta ambazo zimepata athari hasi za kiuchumi kutokana na madhara ya Uviko 19. Sasa katika mpango huu, mkoa wa Ruvuma tumeidhinishiwa na kupokea jumla ya shilingi bilioni 12.7, na hii ikiwa ni sawa na asilimia 2.4 ya shilingi bilioni 635.68 ya fedha ambazo Ofisi ya Rais TAMISEMI imeidhinishiwa kwa ajili ya uboreshaji wa sekta za afya, elimu na uwezeshaji wananchi kiuchumi. Matumizi ya fedha hizi yameelekezwa kwenye maeneo ya vipaumbele yanayogusa wananchi moja kwa moja ili kuwaondolea kero katika kuzifikia na kuzipata huduma za afya, elimu, lakini pia na hili eneo muhimu la uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwanza, kwenye elimu ya msingi na sekondari, serikali ya awamu ya sita imetutengea mkoa wa Ruvuma jumla ya shilingi bilioni 10.32, na hii ni sawa na asilimia 81.3 ya fedha zote zilizoidhinishwa katika mkoa wetu ili ziende katika sekta ya elimu katika mkoa wetu. Katika hili sekta ya elimu msingi, katika zile bilioni 10.32, sekta ya elimu ya msingi imetengewa shilingi bilioni 1.36 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 52 vya madarasa katika shule shikizi na mabweni 4 katika shule zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum. Aidha, kwa upande wa elimu ya sekondari, mkoa wa Ruvuma umetengewa shilingi bilioni 8.96 ikiwa ni kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 448 vya madarasa, lengo likiwa ni kujiandaa kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza watakaojiunga na kidato cha kwanza kuanzia mwezi Januari 2022. Ujenzi na idadi ya vyumba hivi vya madarasa, nisisitize tena, unatokana na mahitaji ambayo yalibainishwa na halmashauri, kila halmashauri na hivyo mkoa mzima Kulingana na idadi ya wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza ifikapo mwaka kesho 2022. Madarasa haya ni lazima yawe yamekamilika na yawe tayari kupokea wanafunzi ifikapo tarehe 15 mwezi Desemba 2021. Hiyo ni kwenye eneo la elimu. Kwenye eneo na sekta ya afya, upande wa huduma za afya za msingi zimetengwa jumla ya shilingi bilioni 2.38, ambapo vipaumbele vitakavyotekelezwa kupitia fedha hizi ni hususani katika kuanzisha huduma za dharura, emergency medical services, lakini pia kujenga jengo la huduma za wagonjwa mahututi moja na kununua mitambo miwili ya huduma za mionzi, x-ray machines. Pia katika eneo hili la sekta ya afya, serikali pia imetenga fedha ambayo itawezesha kujenga vyumba 6 vyenye uwezo wa kuchukua familia 3 za watumishi wa afya na hivyo kuwezesha familia 18 za watumishi wa afya kupata makazi ya uhakika katika maeneo yaliyoko pembezoni, hasa vituo vilivyoko mbali na makao makuu ya halmashauri zetu. Kwa hiyo ninataka halmashauri zote 8 ziunde haraka kamati za usimamizi wa miradi mara moja. Halmashauri zianze mara moja na kwa haraka kusimamia kwa tija na usahihi utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu husika kwa kutumia force account. Vita tulionayo ya kwanza ni miundombinu ambayo inahitajika mno kwenye eneo la elimu, kuhakikisha kwamba watoto wetu itakapofika Januari hawaendi shule, hawaendi madarasa ya kwanza, kidato cha kwanza kwa awamu, waanze kwa pamoja. Lakini pia huduma zile zinazopaswa ambazo ndizo fedha hizi zimetolewa na serikali ya awamu ya sita ziwe zimepatikana kwa uhakika, kwa sababu fedha ipo. Kwa hiyo nitataka wahandisi, mafundi sanifu wote wanaopatikana ndani ya wilaya na halmashauri, iwe ni TARURA, RUWASA, maafisa elimu fundi, mafundi mchundo tulionao, lakini na maafisa maendeleo ya jamii, wote watumike kikamilifu. Ni muhimu sana tukaweke nguvu ili miradi yote tutakapofika tarehe 15 Disemba ambayo imepangwa lakini inayowiana na fedha na tija ya fedha hizi zilizoletwa na serikali yetu ziende zikawe na picha ya miradi ambayo imekamilika kwa uhakika, kwa thamani, lakini na tija inayopasa. Iwapo itatokea fedha zimebaki baada ya mradi kukamilika, taratibu lazima zihakikishwe na kufanyika, ziwe ni zile za kuanzisha miradi mingine kwa kuzingatia sheria, Kanuni na miongozo iliyopo. Ni muhimu pia halmashauri zikajitahidi kuepuka kufanya mabadiliko ya maeneo ya utekelezaji wa miradi kutokana na muda mrefu ambao unaweza kutumika kufanya ufuatiliaji na taratibu za kupata vibali kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI.